Ndugu zanguni, leo taonesha umuhimu wa mama na dua ya mama vile inavyokubalika. Tawasimulia kisa nzuri sana, natamani msikize kwa makini. Sayyidina Bayazid Bistami rahmatullahi ta'ala alayhi alisema, mamangu alinituma maji katika usiku wa baridi kali katika majira ya baridi. Nilimpelekea glasi ya maji, lakini alikuwa ameshalala. Sikuona sawa kumwamsha, kwa hivyo nilisimama karibu na yeye na glasi ya maji nikimgojea aamke. Kwa kuwa nilisimama kwa muda mrefu, maji yalitiririka mikononi mwangu yakageuka barafu. Mamangu alipoamka nikamkabidhi ile glasi ya maji. Baada tu ya kidole kilichokuwa kimeshikana na glasi kilipoachana, ngozi ikabanduka na kikaanza kutoa damu. Baada ya kuona haya, mamangu aliniuliza, kidole kina nini? Nikamsimulia kisa chote, halafu akanyanyua mikono yake na akaomba, ewe Mwenyezi Mungu, nimeridhika naye na kuomba pia wewe uwe radhi na yeye. Rahma za Allah Subhanahu wa Ta'ala ziwashukie na tupate msamaha kwa baraka zao. Ndugu zanguni, tumeona mama amemwombea mtoto dua kwa sababu ya mtoto pia alikuwa amejitolea kwa sababu ya mama yake, na baadaye inasemekana kwamba huyo Bayazid Bistami alikuwa ni shekhe mkubwa wa wakati wake.